Simba wapo katika mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji, na tunafahamu ule mchakato ulipitia stage nyingi. Stage ya kwanza ilikuwa ni katika kuhakikisha katiba inafanyiwa marekebisho na kuwa na katiba mpya ya klabu ya Simba ya mwaka 2018. Sasa katika kuhakikisha mchakato huu unatimia, ilitakiwa kila kitu kinachofanyika kitimie, lakini mpaka hivi sasa tunaona mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Simba haujatimia mpaka hii leo. Na katika kuhakikisha mambo yanakwenda sawa, Simba wanarudi tena chini, wanatakiwa kuangalia wapi walipokosea ili kujiweka sawa kwa ajili ya kukamilisha mchakato huu wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu. Kumbuka klabu ya Simba ilikuwa ni klabu ya kwanza kuanza mchakato wa mabadiliko kutoka mfumo wa zamani wa wanachama kwenda katika mfumo wa kisasa wa uwekezaji na kuruhusu wawekezaji katika klabu hiyo. Katika kuhakikisha tunafahamu vitu vingi, huu mchakato unakwama wapi? Mwanamichezo mwenzangu Hosea Mchopa amefanya jitihada za kumtafuta aliyewahi kuwa mjumbe katika ile kamati ambayo ilikuwa ikiratibu mchakato wa mabadiliko ya katiba ya klabu ya Simba na kufikisha elimu kwa wanachama juu ya katiba hiyo inakuwaje na itakwendaje kufanya kazi. Huyu si mwingine ni Mlamu Ng'ambi. Mlamu Ng'ambi amezungumza na Mchopa. Tusikilize mazungumzo yao yalivyokuwa, afu utaniambia kwenye comment nini hasa umekiona ama umeelewa nini katika hiki ambacho kinaendelea kwa sasa.
Kimsingi ni kwa kwanza nashukuru kwa kuweza kuongea na wewe baada ya kutoka muda mrefu kidogo. Nimeona mlifanya interview kwenye na watu wa FCC na kimsingi ni kwamba swala la mabadiliko ya klabu ya Simba lilishatoka FCC. FCC washamaliza majukumu yao, kwa liko ndani ya uongozi na upande wa Simba Sports Club, kwa sababu baada wao kumaliza na kutoa ile compliance agreement ambayo ilitoka tarehe 22 Aprili mwaka 2021, kila upande ambao unahusika na transformation ya klabu ya Simba ulikuwa na majukumu yake ambayo ulitakiwa kuyafanya, ambapo Mohamed Dewji kupitia kampuni yake ya Mo Holdings, wao walikuwa na majukumu ambao walikuwa wamepewa ikiwemo kuweka fedha ambazo zilitakiwa ziwekwe katika akaunti maalum, kitu ambacho kilishafanyika. Upande wa klabu ya Simba ilitakiwa ifanye uhakiki wa wanachama ili waweze kutoa zile share ambazo ni 10% katika 51% ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya wanachama ambao wako hai mpaka kipindi cha transformation ilipokuwa inafanyika. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hili jambo liko zaidi kwenye upande wa klabu, kwa sababu itakiwa utekeleza hayo ambayo kwa bahati mbaya sana toka mwaka 2021 mpaka leo tunaelekea mwaka 2024 hayo bado hayajaweza kuwa yamefanyika. Kwa hiyo ni jambo la ndani zaidi kuliko kwamba ni jambo la nje.
Ni kweli Mulamu Ng'ambi, kwa upande wa tume ya ushindani FCC, wao wanasema kwa upande wao walikwisha malizana na timu ya Simba tangu Aprili mwaka 2021, na maswali yamekuwa kwa upande wa Simba, kwa nini hawaweki wazi mpaka sasa mchakato umefikia wapi? Hivi karibuni mwenyekiti wa wanachama Simba Murtaza Mangungu alizungumza kwamba mchakato unakwenda vizuri, umefika 90%, lakini hawaelezi 90% umefika wapi.
Kimsingi kwa sababu mimi siko ndani ya uongozi, lakini ninachofahamu ni kwamba kuna yale majukumu ambayo klabu yetu ya Simba itakuwa iyatekeleze kwa mujibu wa compliance agreement, ambayo mojawapo ni kuhakikisha kwamba inafanya uhakika wanachama ili kuendelea na utaratibu wa kuhamisha mali kutoka kupitia RITA kutoka klabu ya Simba kwenda kwa ile kampuni mpya ambayo ni Simba Sports Club Holding Limited, ambayo ndio wawekezaji katika au owners kwenye ile kampuni ni Mohamed Dewji kupitia kampuni ya Mo Simba Company Limited, na upande wa Simba manake Simba Sports Club Holding ina own pamoja na Mo Simba Company Limited kwenye Simba Sports Club Company Limited ambayo itakuwa ni kampuni mama. Na ili kampuni mama iweze kufanya kazi, maana yake kila upande lazima utekeleze yale ambayo inapaswa kutekeleza, ikiwemo kuweka hizo huo mtaji ambapo Mo Simba Company Limited itakiwa iweke hiyo bilioni 20 na Simba Sports Club kama klabu inatakiwa iweke zile mali zake zisizohamishika pamoja na madeni, yani assets na liability ambazo zipo. Sasa mchakato wa kuzihamisha zile unafanyika kupitia RITA ambao ndio wenye jukumu kupitia trustees ili kuweza kufanya huo mchakato. Kwa hiyo huo ni mchakato ambao nafikiri ndio ambao umechelewesha na umekwama, pamoja na na swala la kutoa hizo kufanya uhakika wa wanachama kwa ajili ya kuweza kujua wanachama walio hai ni wangapi mpaka mchakato huu ulipokuwa unaanza mpaka tarehe ambayo ilikuwa imekubalika, ili wao sasa waweze kuwa wawekezaji kwenye Simba Sports Club Company Limited kupitia kwa trustees. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kwa mujibu wa hiyo compliance agreement ambayo ipo, Simba Sports Club Company Limited, manake Mo Simba Company Limited itakuwa ina asilimia 49 na Simba Sports Club ambaye iko under Simba Sports Club Holding Company Limited itakuwa na asilimia 51. Lakini hapo hapo kitu muhimu ambacho lazima ukitilie maanani ni kwamba katika asilimia 51 maana yake allotted shares ni asilimia 10 ambazo zitagawiwa kwa wanachama. Kwa hiyo kutakuwa na asilimia 41 ambazo zitakuwa hazina mwenyewe. Kwa hiyo ni jukumu sasa la baadaye kwamba klabu itaamua kuziuza zile, itaziuza vipi, kwa utaratibu upi, ili kuraise hizo fedha ambazo zinaweza kuja sasa kuingia kwenye uwekezaji kwenye Simba Sports Club Company Limited.
Kumekuwa na hoja mbalimbali pia zikiibuka. Mula Mng'ambi, huyo alikuwa ni mjumbe wa mchakato wa mabadiliko wa timu ya Simba, kwa namna ambavyo kwa upande zile memoirs za Simba zimekuwa zikikinzana pia na katiba. Maana hivi karibuni Murtaza Mangungu alisema mwenyekiti wa bodi anachaguliwa na wajumbe wa bodi. Lakini kwa upande wa memoirs inaeleza kwamba ibara 41 mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba automatic moja kwa moja inaeleza kwamba atatoka upande wa Mo Simba Company Limited. Na yeye ana uwezo pia kumchagua mwenyekiti akiwa na majukumu yamembana. Sasa watu wanajiuliza kwa nini isiseme upande wa mwekezaji, inasema moja kwa moja atachaguliwa na Mo Simba Company Limited, wakati mchakato wa mabadiliko wa Simba tunafahamu asilimia 49 ni kwa ajili ya wawekezaji, sio mwekezaji mmoja.
Unajua ukisoma vizuri kanuni ya BMT ya 18A kipengele cha kwanza mpaka cha 4 iko very clear. Inazungumzia, unajua uandishi wa kisheria haiwezi kumtaja mtu kama mtu mmoja, maana wawekezaji. Kwa hiyo anaweza kuwa mmoja, anaweza kuwa ni zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kwa mujibu wa ile kanuni ni kwamba wawekezaji ni pamoja na wanachama, kwa sababu at the end of the day ile asilimia 41 watakuja kununua watu, kwa hiyo wale ni wawekezaji. Na swala la kwamba Mohamed Dewji kuwa na nguvu ya kuweza kuteua mwenyekiti, hilo ni jambo ambalo liko ndani ya compliance agreement ambayo ilipitishwa na FCC. Iko wazi ambayo inazungumzia kwamba, kwa sababu mind you, unajua Simba Sports Club ilisaini MOU mwezi Januari mwaka 2018. Board of Trustee ya Simba Sports Club na Mohamed Dewji walisaini MOU ambayo ilikuwa ina majukumu ya kila upande. Na moja ya majukumu ambayo Mohamed Dewji alikuwa amepewa kwa upande wake ni pamoja na kuteua wajumbe wa bodi na yeye kuwa mwenyekiti kwa mujibu wa MOU ile ambayo ndio ambayo imechukuliwa kama ilivyo na watu wa FCC. Kwa hiyo kulingana na makubaliano ambayo yapo ambayo yamepitishwa na FCC ni kwamba inampa nguvu Mohamed Dewji kuweza kuteua mwenyekiti au yeye mwenyewe kuwa mwenyekiti wa bodi pamoja na wale wajumbe ambao watamwakilisha upande wake. Kwa hiyo ni kwa mujibu wa MOU pamoja na compliance agreement. Unajua ili uweze kuelewa vizuri huu mchakato unatakiwa usome document tatu. Unatakiwa kwanza usome katiba ya Simba, alafu unakuja kusoma compliance agreement, then unakuja kusoma sheria ya nani ya BMT.
Naam.
Unaweza kuja kuelewa kwamba hasa hasa mchakato wenyewe umekaaje na jinsi gani na nguvu anazozipata Mohamed Dewji ya kuteua wajumbe wake pamoja naye kuwa mwenyekiti wa bodi.
Unajisikiaje ukiwa kama uliyekuwa mjumbe wa kamati ya mchakato wa mabadiliko wa klabu ya Simba unaposikia baadhi ya wanachama au wadau wa michezo hapa nchini wakisema mchakato wenu ni kama haukuwa wa haki na ndio maana mpaka sasa haujakamilika? Watu wanachukulia kile ambacho wao wamekiona kama elimu, watu hawakufahamu zaidi kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye upande wa mchakato wa mabadiliko wa timu ya Simba.
No, swala sio kuwa na uwazi au kutokuwa na uwazi. Nafikiri kama unavyofahamu mabadiliko ya Simba yalitangazwa ili watu waweze kuleta bid zao chini ya kamati ya Jaji Mihayo, ambapo bahati mbaya hao ambao wanasema kwamba wako tayari kuwekeza Simba hawakujitokeza. Alijitokeza mtu mmoja tu ambaye aliweka bidi yake kwa ajili ya kuomba kuwa mwekezaji kwenye klabu ya Simba Sports Club.
Na kimsingi ni kwamba leo tunachelewa kwa sababu kuna watu ambao hawafanyi majukumu yao. Maana yake kuna watu ambao wanatakiwa wafanye hivi vitu ambavyo nilikuwa nakwambia, kwa sababu katika makubaliano yoyote, katika utaratibu wowote ule wa makubaliano ni kwamba kila upande unakuwa na majukumu yake. Kwa hiyo kuna upande ambao hufanyi majukumu yake. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza kama club tufanye majukumu yetu kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatakiwa kufanyika ili kuweza kukamilisha mchakato tunayafanya. Tunafanya uhakiki wa wanachama, tunahamisha hizo mali kutoka kwenye Simba Sports Club kupitia trustees kwenda kwenye Simba Sports Club Company Limited, ili sasa ile kampuni iweze kuwa operational, ili iweze kufanya kazi ikiwa sasa imekamilika. Huo ndio mtazamo wangu, kwa sababu bila kufanya hivyo manake mchakato utachelewa na utaendelea kuchelewa kwa sababu ya hayo ambayo nayaona mimi, lakini si swala la uwazi au kutokuwa na uwazi, kwa sababu kama lingekuwa lina uwazi, kama unafahamu, hata kipindi hii jambo liko FCC, swala la Simba lilikuwa wana publish kwenye magazeti yote watu walikuwa wanasoma na kuweza kuona ni nini ambacho kinaendelea, pamoja na hata kipindi cha wakati wa mchakato kulikuwa na magazeti yana cover na kuweza kujua kila kinachoendelea, pamoja na matangazo mbalimbali ambayo yanahusiana na mchakato wa Simba yalikuwa na mchakato wa Simba yalikuwa na
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.